Shule ya sekondari ya Eagles Boys kutoka wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, ilishiriki mradi wa UWEZO Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara ya kwanza. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado wako shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Eagles Boys ilishinda na kushika nafasi ya 12 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya fedha, yani Silver Trophy, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hao wa Eagles Boys walifanya mradi gani?
Tulishiriki UWEZO Awards mwaka 2020 na tulifanya mradi unaoitwa utunzaji wa mazingira, na mradi wetu ulihusisha mambo mengi kama yafuatavyo. Tulihusika na ujenzi wa mapoti, yani namaanisha mapoti ya maua. Tulijenga mapoti ya maua ambayo tuliyauza. Pia katika huo mradi wetu pia tulihusisha na utunzaji wa mazingira katika shule yetu kama vile upandaji wa maua ndani ya shule yetu. Pia mradi wetu vile vile tuliamua kwenda kutembelea watoto yatima. Tulitembelea kitu ambacho kiko hapa Bagamoyo, kiko karibu yetu, pembeni ya shule yetu.
Katika UWEZO Award mwaka 2020 tulifanya mambo yafuatayo ili kupata fedha. Mambo yafuatayo ni kama kuchangishana hela memba, kipindi tunakutana tulikuwa tunachangishana hela kila memba, na pia tulipata fedha kupitia shughuli za kuendesha mradi wetu. Shughuli hiyo ni kama kilimo. Kilimo tulikuwa tunalima mboga mboga, mboga za majani, ambazo mboga hizo tuliweza kuwauzia walimu pia na kuwauzia wanakijiji ambao walikuwa wanahitaji mboga hizo. Ndio njia ambayo tulipata kuendeshea klabu yetu hii ya utunzaji wa mazingira.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto tulizokutana nazo katika klabu hii tulizoanzisha hapa shuleni katika kilimo ni ukosefu wa maji katika eneo tulilochagua kwa ajili ya hiyo kilimo. Maji katika eneo tulilochagua hapa shuleni tulilopata kuweza kulipata hapa shuleni, eneo hilo lilikuwa na ukosefu wa maji. Kwa hiyo ilitubidi tuanze kuteka maji karibu na eneo hili ili kwenda kumwagilia mboga mboga zetu ili iweze kukua. Changamoto ya pili ni rutuba ya udongo. Baadhi ya sehemu ilikuwa haina rutuba nzuri ya udongo. Kwa hiyo sehemu tulizopanda mboga hazikufanikiwa, baadhi ya sehemu mboga hazikufanikiwa kustawi vizuri.
Mwaka 2020 tulipopata ushindi tulisikia furaha sana, kwa sababu ni mara ya kwanza ambayo ndo tulikuwepo kwenye hiyo mashindano, na ndo kwa mara ya kwanza ambayo tulijikuta tumepata ushindi ule. Hatukutegemea kwamba tutashinda, ila kwa jitihada zetu na kwa uwezo wa Mungu ametusaidia tumeweza tukashinda.
Ni mambo gani wanajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Cha kwanza nilikuwa sijui utengenezaji wa mapoti, lakini kutokana na ideas baada ya kukusanyikana kama wanafunzi tukapata idea mbalimbali ya jinsi kutengeneza mapoti. Pia tu sio hilo, hata uzalishaji wa maua. Kuna baadhi ya maua ilikuwa ni ngumu kuzalisha, hatujui, lakini baada ya kukusanyika na walimu wetu na wanafunzi wenzetu tukapeana idea tofauti, nikajua uzalishaji wa maua, jinsi maua gani aina mbalimbali yanavyotakiwa kuwa produced.
Nimejifunza katika klabu ya UWEZO Award kuwa mjasiriamali. Kuna vitu vingi nilikuwa sivitambui kwa nika langu, ila kupitia hii klabu pia nimejifunza ushirikiano. Kupitia klabu hii tulikuwa na ushirikiano mzuri sana kipindi tunakutana kuendesha klabu yetu. Nijifunza mambo mengi sana. Pia klabu hii imetufundisha mambo mengi kama upendo. Tulikuwa na upendo, tulikuwa tunajali muda, maana muda huwa unakuwa ni tatizo sana katika shughuli za kila siku za wanadamu. Kwa hiyo tunajitahidi sana ku maintain muda wetu pindi tunakutana.
Nilichojifunza katika mradi huu ni kuwa na ushirikiano baina yetu ili kutekeleza mambo katika jamii na pia kusaidia rafiki zetu na wanajamii wengine katika mazingira yanayotuzunguka.
Katika UWEZO Award nilijifunza kilimo, nilijifunza jinsi ya kutengeneza vyungu vya mapoti.
Katika kilimo nilijifunza jinsi ya kulima spinachi, mboga mboga tofauti tofauti, jinsi ya kupalilia, kuweka shamba lako vizuri. Na kwenye vyungu vya mapoti tulitengeneza vyungu, tukaweka staff kama urembo wa shule, na pia tulijifunza kusaidia yatima, tulienda tukasaidia yatima.
Katika mradi huu wa Uwezo Awards mwaka 2020 umeniwezesha kujifunza kuwa na heshima. Heshima ni kitu kimoja ambacho kinajenga nguvu kazi katika jamii na huleta ushirikiano, na kingine ni kuwasaidia jamii. Katika miradi yetu ya kilimo umetuwezesha sana kuwasaidia jamii na kuwasaidia yatima.
Kupitia Uwezo Awards nimejifunza kuwa ushirikiano. Mwanzo sisi hapa wanafunzi kwenye Uwezo Awards hatuwezi kuendelea kabisa bila ushirikiano. Ushirikiano ndio unaotusaidia sisi wanafunzi, tunakuwa tunafanya vitu ambavyo vina malengo mazuri. Kingine nilichojifunza ni kwenye mfano mzuri kwenye kutengeneza mapoti. Mimi sijawahi kujua kutengeneza vyungu. Kwa kupitia Uwezo Awards wamenipa ujuzi wa kutengeneza vyungu. Hata mimi mwenyewe nilipofika nyumbani nimetengeneza baadhi ya vyungu na watu wengi walivipenda. Kingine nimejifunza hapa nyumbani, kwa mfano kuna mazingira au kuna baadhi ya maeneo yamekaa waziwazi hayana kazi, tupende kuyatumia kama kupanda mboga mboga, mimea tofauti tofauti ambayo itatusaidia sisi hata kutupa baadhi ya vipato.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Eagles Boys katika Uwezo Award 2020.
Chukua hatua,
Onyesha uwezo.